Naam, huku unasikiliza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP, ambaye niko nakuletea haya matangazo kwa sasa hivi ikiwa ni majira ya saa 9:12, saa 9 Afrika Kati, 10 Afrika Mashariki, chini ya udhamini na usimamizi wa Baraka1 TV. Nafikiri tumerekebisha mitambo yetu baada ya kuzimikiwa na mashine ghafla. Tumeweza kufanya nani mbinu na kazi inaendelea. So tafadhali subscribe pia, like Baraka1 TV, na pia utaweza kuwa unapata matangazo yetu ya moto kila siku. Kitu kingine ndugu zangu, tembelea Baraka1 TV channel 2, kwa kule utakutanana na video zote ambazo ziko pale, na ziko na kwa upande wa description pale kuna link. Link hiyo ni ya umoja, ni ya mahakama ya kihalifu ya CPI, ICC, ambako pale utaingia kwa ile link. Wakati unagusa ile link itakupeleka moja kwa moja kwenye ile website ya CPI, na hivyo utaweza kutuma ushahidi wako wa video, picture, audio kwa yote ambayo umeyaona kwa mauaji ambayo yako yanafanyika. CPI imelansia hivyo kwa lengo la kuwatafuta mashahidi ambao wataweza kuchangia kutoa mitazamo ili waweze kuwakamata magaidi ambao walihusika na mauaji ndani ya mji wa Goma, Bukavu na maeneo mengine yote ya Nord Kivu, wakati wa mapigano kati ya magaidi wa M23 na RDF dhidi ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo. Na pia unapotembelea channel hiyo usikose kushare na kusubscribe pia Baraka1 TV channel 2. Na kitu kingine pia, Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Kwa hiyo tumia nafasi hii kuweza kuchangia kwa kadiri vile ambavyo unavyoweza ili kuweza kusongeza ili gurudumu mbele. Unajua bila wewe sisi hatuwezi kufanya kitu, lakini tunafanya hivi kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. Nataka niwaletee huyu jamaa anaitwa General Andre Katozo, na huyu ni tretre, ni mtu ambaye ameweza kuuzisha mambo mengi. Nitakusomea kitu kidogo kuhusiana na general huyu, kisha nitakuletea ujumbe kutoka kwa mzalendo akizungumzia watoto wa Plaine de la Ruzizi, watoto wa maeneo yote kuanzia Katogota, tu ukivuka kilalo ya Kamanyola kuja hivi mpaka kufika maeneo ya Kiliba ambako kuna watu wako wanataka kuwa intoxicated na huyu jamaa na kutaka posi kula pesa ambazo huyu jamaa alipewa na M23 na Joseph Kabila kwa ajili ya kuja kuneutralize watu, na yeye ndiye alikuja na hiyo michongo yote. So tutafanya kwanza hivi. Le Général André Katozo qui a livré la localité de Minova, alianzia Minova, ni mtu mmoja ambaye yuko ovyo ovyo sana, qui a livré la localité de Minova et plusieurs autres localités, cités et villes sous l'armée rwandaise et dans la plaine de la Ruzizi où ils se battent pour livrer la ville d'Uvira sous le contrôle de l'armée rwandaise. Unaona, baada ya kuweza kupana kule kote, anakuja sasa anataka pia kuingiza zile chokochoko. Kama ulisikia Uvira kulikuwa kunapigana masasi kati ya FARDC na wazalendo, ilikuwa sous intoxication ya huyu General Katozo. C'est Général Katozo qui dirige un régiment qu'on appelle Satan D. Ah, tu vois ça, ya bali wapeti wa Satan D, unasikia oh Satan D, Satan D, bapeti ndo bamenye baliweza kuwana nani Katana wapi? Maeneo ya Katana hivi ya kule. Waliweza piga watu karibia kama kombi kama witi hivi mubare moa hivi. Unaona? Ehe, kule kote Makatana, Maiusi, Manyabibwe. Yeye alikuwa na dirige na ni maoperation kule. Sawa, na hivyo akakuja pia na kuanza kutia fujo Kamanyola, Luvungi, na sasa wazee wa Ngwasu wakamshtukia na jeshi la Burundi pamoja na wazalendo. Ndio maana uliona walisimama wakapata zile habari, sababu walikuwa wanakuja wanavaa nguo za FARDC wa M23, kisha wanajichanganya na FARDC. Kitendo cha kwanza kuwa desarme kikafanya wajishtukie. Sawa, ikafanya ndio maana ulikuta Uvira iliweza resiste na hivyo kuto kuangukia mikononi mwa huyu jamaa. Maana katika pesa ambazo alikuwa yuko nazo, alikuwa na pesa za kutosha tu, na alizileta kwa lengo la kutaka kuwakorompre pia baadhi ya wazalendo. Na sasa kuna fununu ambazo ziko zinatembea, wanasema usobwela wa wenu tombwele ndo ungyu. Ukitaka kuambia ndugu yako usimwambie kwa mjusi, ase inabidi umwambie bwana, hii ni mai na hii ni nini na hii ni mayai. Sasa mzalendo ameweza kuwa na maneno mengi ya kuzungumza, na katika mambo ambayo ameyazungumza ni hili hapa la kutaka kuwaonya watoto wote wa Luvungi wa pleni ya Ruzizi kuweza kushikamana, kutulia kwa pamoja. Yale ambayo yako yanatokea Goma na Bukavu na sehemu zingine tuko tunayaona. Ndugu zetu wa Goma, na hili swala sitakosa kuwa nalisema. Nilisemaga depuis zamani vita ingali inaanza Goma. Nikamwambia ndugu zangu, hawa watu tunawajua. Watoto wengi wa 2000 hawajui Mnyarwanda ni nani. Sio watu wa kupokea, au ni watu wa kufanya nao ile vita ya tunaita operation choma, choma M23, choma RDF. Msitoke manyumba yenu mwende mnawafuata. Lakini unasikia, oh, karibu Muyomba, karibu, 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 kupiga makofi, oh, baliberatere, baliberatere, baliberatere. Leo kenye biko wanapata kule banakiona. Unaona? Banakiona. Nikaambia pia Bukavu hivyo hivyo. Malgré banasema oh, repli stratégique, repli stratégique, mwache na nini na nini. Msikubali, msitoke kwenda kuwapokea hao watu ama kukaa nao fasi moja. Kama wanaingia waingie, lakini mfanye kama vile amuone. Lakini bafie ya Bukavu biko wanaenda banapiga na ni maselfie na ima nyanguzi, banapiga maselfie na ima mbuzi na ima kuku, kisha banasadire biko alezi. Haya, kenye kiko naweza tokea huko, eske mko nakiona? Mko nakiona. Hii yote ni nini? Ni kwa sababu watu tuko tunashindwa kusoma alama za nyakati. Kuna watu ambao hawezi kucheka nao. Hawa jamaa wako na ajenda yao. Mnyarwanda Mtusi iko na ajenda yake. Ajenda yake nawaambia hivi kila siku ni kutaka kudomine Mkongomani. Nikuulize swali, wewe uko ndani mwako, uko na familia yako, uko na nyumba yako, kisha mgeni aje akumiliki, amiliki bibi yako na watoto yako, utajisantiri? Ni vitu ambavyo haviwezi kuingia akilini. Kwa hiyo yeye hata umpigie makofi yae, iko na objective yake, yeye akudomine tu. Na usiwazie kwamba hata mfanye madeclaration sie hamtapata franga yote kutoka kwao. Hakuna lale yenye batawapatia isipokuwa tu nini? Mauaji na mambo mengine ya sokua ya maana. Kwa hiyo wako wanalia. Aya, na huyu generali naye Katozo Andre iko na mwaga franga, Erezma iko neutralize malgré bado wamkamata me mambo iko naenda na atakuwa neutralize tu. Batoto ya mplene ya Ruzizi nafikiri kule kuko ba mai mai, ba vrai mai mai, kuanzia kule kushuka na hadi Fizi. Hapana kusede, hapana kusede, hapana kusede. Hawa ni watu wa kupigana nao na kuwaondoa kabisa kabisa, ni kupiga na kuondoa shenzi. Unaona? Kwa hiyo ndio huyu jamaa iko naenda kusikia. Sasa tusikilize kwanza ujumbe, kisha tutakuja kuongea mengine.
Bendera ya wazalendo, bonjour. Ni mzalendo mwenzenu kutoka Sud Kivu hapa Uvira, Fizi, Mwenga, niko hapa na pale. Ninataka peleka message yangu kuba ndugu yetu batoto ya muplaine de la Ruzizi, tukimaanisha kuanza Kamanyola kushuka mpaka kuingia wapi Uvira, bote benye biko mule muplaine. Nataka kubapatia maneno moya. Munaona batoto ya Goma balikula franga ya M23 depuis mwaka yenye M23 ilianza Bunagana ya kutaka kusema kama Corneille Nangaa iko liberateur anakuya libere batoto ya Goma. Me hatukujuaka mateso batoto ya Goma balikuwa amo, hatukujua tatizo walikuwa amo, me alijiita liberateur. Bakawazia sema kweli anakuya libere Congo swadi zake. Serikali ya Felix Tshisekedi iko serikali yenye iko na magumu ya mingi mingi, haiko ya mzuri kuishi na watu. Balipokea franga abo wenyewe bakajitia kwa bagide.
ya wale barebelle, kubaonesha makwe na marekwen za Mugoma, kubaonesha machemins na masentiers zenye zinakuwaka Mugoma. M23 inakuya ingia leo, magumu inalemea benzetu benye biko Goma, voire même sortie inabashinda. Bengine biko na nyambia mumapo munyumba, benye biko na mawese munyumba biko na nyambia mule mule, hakuna gisha kutoka inji. Bengine bako banaumia na njala, tutaenda emea haye na hii situation. Banaume biko banafanyiwa ubakaji sawa banamuke. Mwanaume anapangwa hivi anamvula manguo, banaume kani batatu banamwenea. Banamuke sasa ndio siseme. Batoto banaanza kamatiwa ku masomo, banapelekewa mu direction inconnue, banakuya rudia zinakuwa maiti. Munaona kila siku gisha insécurité iko na jiaggraver ku wenzetu wenye biko Goma, na munasikia malalamiko ya wenzetu wenye biko Goma gisi iko inaendelea. Unabebewa kijeshi kwa nguvu, ukikatala ifo bakupige masasi. Alors vile vitu buchungu bunabageukia après avoir kupokea M23 soit disant que boni ba libérateur. Kwa hiyo kama leo bandugu yenu bazalendo banasimama kutetea Fizi, Uvira, Mwenga, habiko bajinga, habapungukiwi na akili. Mais ukitaka kufanya ebo habana akili ni kwenda kubeba ile franga yenye kesho utakosa na kwenye utaenda idévelopper, utakosa na kwenye utaenda itumikisha ile franga yako. Donc itakuwa franga yenye haina valeur. Mzarau kwao ni mtumwa, ndugu zangu wa muplaine de la Ruzizi. Kitu mwana naweza bashauria ni hivi, muache kuingia mumafia ya ule colonel Kotazo, kama ni Général Kotazo, muache kuingia mumafia yake. Kitu ndeza bashauria bale batu bote wenye bako nakuya mumafia ya kubaunga franga juu mupatie adui njia, muue bale batu aba batakii bwema. Bukavu leo banaanza uwa, muone sasa après kuua ule soda wa M23, mnajua leo bangapi biko bacadavres leo, bangapi balisha kufa Bukavu. Goma kila siku banaenregistrer mamorts. Munataka ile hali itufikie sie nabo huku kwetu? Donc hata kama tunaweza kuwa bajinga ba haina yoyote ile, tusingie mubujinga ya ile aina, tuwachane na vile vitu. We mwenye uko nataka kuingia mwa ile ujinga ile aina, toka muavyo juu kesho usiku kutakuingilia. Muache. Kama wewe unaona sema ukibeba franga utakimbia kesho, utaikala mkongome, ndugu yako atabakia huku nyuma, utamutakia maisha gani? Et de plus, kama sie wote tunakimbia tunaenda, tutarudiaka Mkongo mwaka gani? C'est ça, parce que hii projet ni projet ya balkanisation.
Naam, kutokana na yote ambayo yako inazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mpaka sasa hivi tumeweza kuyasikia hayo. Ankis Kandeze yuko UK, pia Asimwe Baguma Samuel yuko Czech Republic, Ramake yuko Afrika Kusini, Dafeza pia yuko UK, pia ndugu yetu huyu nani anaitwa Biondo Kilamba Mawe pia yuko Cedar Rapids, Iowa, USA. Daletesha pia yuko USA, mzee wa state ya Maine yuko pia USA, Mohamed Rajao Papi yuko pia Afrika Kusini, Jacques Bahati yuko Columbia, Missouri, USA, Dieudonné Buto Tomeshake yuko Michigan, Kiza Salum pamoja Mashaka Yamba kutoka Krono huyo USA, Emmanuel Mang'ombe pamoja na Elisha wakiwa wako Nairobi, Kenya, wako nazidi kusikiliza Baraka1 TV. Watu wote kwa pamoja, Wakongomani kiujumla, wanahitajika kuweza kuwa na kitu kimoja. Habari ziko zinakuja nyingi kwa mitandao, watu wanazungumza mengi sana kuhusiana na Bato Amani ilienda Kigoma, Kigoma kuko mamilolongo ya manani ya nini ya malori za plaki za Rwanda, balenda bazipakie kule zingine Bato Amani ndio sikie Kalemie ama Uvira. Jamani, jamani, habari zingine tukue tuko tunazitafakari kwanza. Usikie habari na uichunguze, eske hii inaweza kuwa? Eske hii inaweza kuwa kabisa? Tanzania iruhusu Rwanda ingize majeshi yake, magari ya kijeshi pale kwa kungua Bato Amani zingie, aya, zitashukia wapi? Hiyo magari ya Rwanda itaingia Bato Amani ishukie wapi kwenye hakuna control? Licha kwamba control yetu iko faible, tuko na baje ba DGM ba bumbafu kumaporo na kumafasi mbalimbali, okay sawa, lakini bataingia mule faso hai. Tanzania itawaruhusu vile vipi? Nishapata mamesaje hizi za mingi, watu wanatumia hizi maudio za mingi, Oh, Tanzania. Nipatie foto ya ile magari za basoda za Rwanda ziko pale Kigoma. Unaona? Nchi yetu ndio iko faible mufaso moya. Kuko mamatiere zenye zinatoka Kongo zinaingia mubato zinaenda zinavukia Kigoma, ni za biashara za kutengeneza sima. Na ipareki ni za Joseph Kabila. Unajua kama iko na izini ya sima ingine Rwanda. Ama mpango na habari. Unakuwa hapo. Sawa? Zinakujaga kule zinachukua zinabeba. Zinachukua zinabeba. Ni biashara na serikali ya Tanzania inajua ile pale. Na batu amani gisi iko imeenda Tanzania, ilikimbia Tanzania, ilikimbia hivi vurugu zingetokea huko kwa sababu wangechoma moto. Unaona, ni bato moya yenye iliescroquer kwanza watu wenye walikuwa wanakimbia Uvira, maelfu ya watu waliliwa pesa zao, na mpaka saizi wako wanahangaika hawapati pesa zao kutoka na kwa bato amani, walizikula. Kwa hiyo watu wakawa ni wanakania kwamba hii bato wataichoma moto, na ndio maana unaona balikimbiza wapi Tanzania. Kwa hiyo ile tension pia ilikuwa mingi ya kuichoma moto bato amani, na hata ikirudi bataipiga moto tu. Si bato ya rebel. Bato amani ni bato ya Joseph Kabila na ni bato ya rebel. Kabila ni rebel. Ni M23 ni rebel in short. Kwa hiyo hizi habari za ile mabato za ile magari kule Kigoma ni za uongo. Narudia tena, hizi habari ni za uongo. Na kitu kingine pia nataka nizungumzie. Niko napata message kutoka Goma na Bukavu, Nyangezi. Oh, ambie wazalendo wakuye Bukavu, hakuna arme ya nani ya hapa watu wa bagaidi ba terroriste abafiki hata 100, abafiki hata 20. No, mipango aendagi ile ya sentiment. Ushaelewa? Mipango aendaki ya sentiment. Wewe unajua maana ni magaidi wako na plani gani juu ya ni strategy yenye biko ndani. Sawa? Na sisi tu kuna mipango yetu vile vile. Kwa hiyo raia mwe mtulie. Raia mtulie, mipango iko naenda sawa. Ile yote oh, mkuye mtuokoe, hakuna watu kwanza, bashaenda. Hapana papa, mambo yaendagi vile. Tuvumilie kwanza. Unaona? Tuvumilie. Tuvumilie kwanza. Wewe unafikiri Mnyarwanda ni mjinga? Na yeye anajua venye iko. Na kitu yenye ndabambia tu ni hapa. Armée Rwandaise RDF iko naenda inajiondoondoa. Wenye wako nabakia pale ni Corneille Nangaa. Kama mko mnaona ile yote maife ya kwenda na kamata watu wanafunzi ni juu ya kutaka ku renforcer nini effectif. Na wengine biko banaenda banavua na ni mateni ya RDF, ndo wao ambao walikuja na tenia la polisi wanajisema kwamba ni wa polisi ya Kongo. Na wengine ba FARDC wanavala mateni ya FARDC wanasema que ce sont des capturés de guerre. Ushaelewa? Wale wote wanaenda mu effectif ya nani ya AFC. Na AFC kusema AFC biko na armée yao inaitwa ni ARC, Armée Révolutionnaire Congolaise. Unaona bwana? Kwa hiyo hii mipango yote tunaijua. Michezo yote ya adui tunaijua. Kwa hiyo adui jinsi anacheza unacheza naye vile vile. Akienda kulia unaenda naye kulia. Akienda kushoto unaenda naye kushoto. Kwa sababu iko nataka aingize hii manani huku kwa hivi kwa hivi kwa hivi. No, mipango ya adui yote inajulikana ndugu zangu. Kwa hiyo ningewaomba tu watoto wa Bukavu wa sehemu zingine wote watulie. Nazungumza hapa kwa niaba ya wazalendo wenye kukamata microphone kama sisi. Watoto wote wa Plaine ya Ruzizi. Il faut resistance ndio ifanyike. Tusije kuangamiza watoto wetu kwa ajili ya pesa kidogo ambazo hazina maana. Leo yote mwalikula franga za M23 Bukavu iko wapi? Wote mwalikula franga za M23 Goma leo iko wapi? Situation iko wapi? Na hali iko naenda inajiameliore. Sawa? Tusidanganyane wala siwezi kuwadanganya. Niko naona kwa mitandao mbali. Oh, Bukavu ya kutumba vere Bukavu, ya kutumba naingia Bukavu. Mwache kuwa nadanganyiwa na mamedia zingine za kishabiki shabiki. Oh, moto unawaka Nyangezi, moto unawaka Bukavu, Goma na ni wazalendo kuingia Goma. Sisi tulianza hivi zamani na tunajua. Unaona? Kwa hiyo ningetaka niwaombe ndugu zangu msiwe wepesi kuwa nafuatilia kila channel, kila habari, mnasikia mtachanganyikiwa bure.
Sisi hatuwezi kutoa habari yenye haina uhakika ndani yake. Ni bora nichelewe, lakini kwamba najua hili liko hivi, liko hivi, liko hivi, liko hivi. Na ndio maana na waomba watoto wa Plaine ya Ruzizi wote tusikubali kusede kwa huu jamaa Katozo Andre. Tusikubali kusede kwa mtu yoyote, notable yoyote mwatakuja sema oh, nyehe niri mwana wesange, konda ije ni niongee na mwe kwamba mnajua tusuishe watoto wetu bongo. Asha kula ule kwanza ndio wa kukamata ule na kuchoma. Yeyote mwatabaletee habari tu kwamba au mnaona, kamata ule mtu choma. Ule ni adui. Lakini vrai mzalendo anatakiwa asimame ngangari. Tuwaunge wazalendo mkono, tuwasupport wazalendo mkono, tuwasukume wazalendo mbele, na hii vita tunakwenda kushinda. Either vita ki upande wa kidiplomasia tushashinda vita. Vita tushashinda. Kinachobakia sasa hapa ni nini? Ni aibu. Corneille Nangaa sasa hajui akamatie wapi. Unaona? Corneille Nangaa hajui akamatie wapi. Aende kushoto, aende kulia. Yeye na Kagame sasa hivi haviko tena vinaiva. Yeye iko na illusion kwamba ataingia kwa presidency. Unaona? Ndio illusion ya Corneille Nangaa, ataingia kwa presidency. Kitu ambacho hakiwezekani na hakiwezi wezekana na hakitawezekana. Secretary wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ye mwenyewe alisema kwamba Corneille Nangaa na hii rebellion yake kuingia Kinshasa haiwezekani na haitawezekana.
Mais alors, quand vous entendez le chef politique de la rébellion, Corneille Nangaa, dire « Notre objectif, c'est pas Goma, c'est pas Bukavu, c'est Kinshasa ».
C'est quelque chose que je crois est un bluff typique, est un bluff typique de ces situations.
Vous n'y croyez pas?
Je ne crois pas et je crois que ce serait une chose absolument inacceptable.
Je vais en venir au Soudan.
Mnaona ndugu zangu? Sasa kama baba wa Umoja wa Mataifa anakuambia hivyo kwamba hii kitu haitawezekana, haya wewe ni nani wa kupinga? Wewe ni nani wa kupinga? Unaona bwana. So kwa hiyo tunahitajika sisi wote tuweze kushirikiana kwa pamoja ili tuweze kumshinda huyu adui. Unajua kwamba adui aliweza kuchoma moto baa moja hivi maeneo ya Don Bosco Goma na kuwaua watu wote ambao walikuwa ndani ya ile baa. Ushafikia hadi mwile niveau. Haoni kama ni hatari sana. Unaona, kwa hiyo Kongore kote kwenye anapatikana Kongore. Kongore partout où il se trouve les Congolais. Je vous demande, mes chers Congolais, de rester debout et se battre. Parce que la façon dont nous sommes tentés de voir les choses, nous, les Banyamulenge, les Banyarwanda, les Banyamulenge, nous disons ceci. Tushachoka na Minembwe. Et alors, nous devrions maintenant aller là où se trouvent nos amis qui ont déjà libéré Bukavu, Goma et d'autres localités. Ndio gisi wako wanajidanganya. Leo Mnyarwanda, refugee rwandais wa Minembwe anaanza kuambia banaona kama bulongo ya Minembwe iko moto kwao. Udongo wa Minembwe kwao ni moto. Kwa hiyo wanataka waende kule ambako deja washa libere. Sasa washa libere wapi? Mtatangatanga. Yeah, of course ni bo, vous êtes le peuple nomade quand même. Mnazoea kutangatanga. Mko hapa, mko hapa, mko hapa.
Soki awa esimbi te bokimi kaka boke place mosusu. Place wana esimbi te kaka bokimi boke place mosusu. Wana nde ndenge bozalaka. Kaka bato ya bikima kima. Lelo awa, lobi kuna, bokoka après une semaine aza kuna te akomi parte mosusu. Banyarwanda. Ndugu zangu Banyarwanda, ndugu zangu, tuache sisi kwa sisi wanadamu kwanza, kama vile ni wanadamu. Mimi sio ni sababu ya nyinyi kushinda mko mnapigania ardhi yenye haiko yenu. Sio ni sababu. Sio ni maana ya watu kuuana juu ya ardhi. Nasemaga hivi mara mingi, sio ni sababu. Leo Etats-Unis, president wa Etats-Unis Donald Trump ameweza kutoa kitu kinaitwa yellow card. Ni yellow card? Yes, yellow card. Yellow card, a part of green card ambayo inakupa access ya kupata uraia wa Marekani after finishing schooling, after nini na nini na nini na nini. Hii yellow card imekuja kwa wale wenye kutaka kuchukua uraia wa Marekani. Unalipa $5 million. Do you understand? You want to be an American citizen. Just in this week, Donald Trump ameweza kulaunch hiyo kitu, anahusisha uraia wa Marekani kwa milioni 5 ya dola, 5 millions de dollars, ili uwe raia wa Marekani. Apart of that, ukishachukua ile yellow card unakuwa an American citizen, lakini uko na vitu vyenye uko privé navyo. You cannot be a president of a state. You cannot be, you cannot be, you cannot be, you cannot be, you cannot be. Kama uko businessman, bakia na business yako man. You are a teacher, stay teaching. You are nani, mechanic, go ahead. Nani, fanya journalist, fanya, lakini huo nafasi zenye hauwezi pata. Sasa mwewe ndugu yetu, mnataka nini? What do you want? Eh? You guys, tuache mambo. Kwenye tuko tunaenda ni hatari, tutauana bila sababu. Nyinyi si mkubali tu kwamba okay, sawa, historia zote zinaonyesha, zina prove que okay, oh, tulikia avant 60, 80, ça va. Vous êtes venus comment? Balikuwa na bakamata kule banabaleta kufanya makazi. Eh, mes chers frères, bana bakamata kule banaleta kufanya makazi. Alors mnakuwa nani, mnakuwa ba benye mwingine. Bengine balikimbia mnaona seti hapa, mnaona tikatre hapa juzi juzi, wengine ma 70 hapa. Mnakuwa nani benye mwingine? Banyamulenge banaifonde mu 75 Gisaro. Leo mnakuwa benye mwingine. Donc kwa vitu vingine vyenye mwe peke ndo mko mnaitafutia matatizo ndugu yangu. Leo mnataka kimbia Minembwe, ase mwende kwenye kuku libere deja Goma na Bukavu. So ni nabino. Shame on you. Hamuna hata haya. Oh my God. Oh my God, my God. Felix, unaona kisi nilikwambiaga ile wakati. Soki ukiendaki na Belgique jour moko, na Belgique, Allemagne, oui, na Belgique. Oh, les Nyamulenge, ce sont des Congolais. Tu les appelles même les Banyamulenge. Et alors, ils ne sont pas les Banyamulenge. Mulenge, c'est une montagne de Bafuliru. Mulenge, c'est une montagne de Bafuliru. Et alors, Minembwe et Mulenge, il y a combien de kilomètres? Est-ce que vous savez cela? Comment un Mubembe peut s'appeler que je suis Mubembe de Bush, Mubembe de Walungu? Il n'a jamais eu Mubembe de Walungu. Je suis Mubembe d'Idjwi. Il n'a jamais eu Mubembe d'Idjwi. Je suis Mubembe de Bandundu. Non, non. Tous les Babembe, chez eux, c'est où? Fizi, Itombwe. Chez les Babembe. Les Katangais, tout consort. Donc, kila mtu iko na origine yake. Lakini ndugu zetu hawa, shauri yenu, shauri yenu, shauri yenu. Minembwe saizi mko mnapigwa kule sama samaki mpaka mnasema kimuame, mwende mkimbilie kwenye huko bandugu yenu. Na kitu kingine yenye mtajua sasa hivi kwamba iko officiel. Twirwaneho imeingia mu M23 officiellement.
Après kuliwa kwa Makanika, Sematama anachukua usukani na anasema biko deja mu M23. Donc Minembwe kule tuko nafanya farasi na M23. Unaona combien de fois gisi mko mnaingia mu upumbavu wenye haina maana. Shauri yenu. Shauri yenu. Shauri yenu. Shauri yenu. Hizi mbolea zote zenye mshachacha mu nchi. Amchoke. Oho. Sawa. Mimi naishia yangu kwanza pale na ifo niishie pale juu vingine. Wasikisema oh Rajabu, Rajabu, Rajabu. Ah ah. Mimi naambiaga moi je ne suis pas tribal, mais je suis véridique. Et d'ailleurs sipendage tribalisme. Non non. Mais kila mtu ifo ajielewe kwamba yeye ni nani. Niko nani, niko nafanya nini na niko naenda wapi? Kwetu ni wapi? Oh. Depuis mnaweza kudanganya watoto wenu Banyarwanda, depuis mubadanganyake mpaka leo ni kubadanganya tu. Mko mnabadanganya. Leo kila Rwandais anapretend kuwa Congolais, Congolaise. Je suis Congolais, je suis Congolais. Je suis Congolais, je suis Congolais. Congolais, Congolais. Ça devient maintenant une chanson. Congolais, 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 Congolais. How comes? How come? Go to your country. You have your country, Rwanda. Just go and stay there. What's wrong with you guys? Oh, come on, man. Come on. Mpaka mko natia watu mahasira zimua hazina maana. Shelewa. Tutafute amoni. Kagame alimuua nani, yule mwimbaji nani anaitwa yule, oh, namsahau mwimbaji mmoja wa Rwanda jene ule alikuwa anaitwa nani? Oh, benye batakumbuka batandika ku commentaire pale. Alikuwa anaimba juu ya amani amani sana. Anasema turi bamwe Abakongomani, Abanyarwanda, Abamerika, banani, Bashinwa, turi bamwe. Tukundane. Unaona? Kagame akaenda kamwelimini. Yote mwenye iko naongea juu ya unité, juu ya peace keeping, peace nini, peace makers wote wako wanauliwa na serikali ya Kagame. Kwa sababu biko nataka kuonesha verite ke il faut tuishi na amani na kila mtu. Les Rwandais, les Congolais, les Burundais, les autres là, nous devrions vivre ensemble. Mais les Rwandais evo abapendi kuishi kwa ile harmony and kuenjoy life. Na hii mko mna create ma problème. Parce que siwazi kama kuko Congolais yote mwanena utongoza Rwandais ama ishi na Rwandais ama Congolais aulewe na Rwandais. C'est fort impossible. Fasi zote juu tunajua kwamba une fois avec une Rwandaise mu nyumba déjà una créer ennemi. Habari zote atakuwa anazitoa pale anazipeleka kwao. Hautafanyika kitu cha maana kwa ajili ya Bakongole. Donc wanapenda tu vyote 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 bikuwe ni juu ya bandugu yao. Et ça c'est un problème. Meona leo Bakongole na Baburundi kisi banaishi mu harmonie. Banaishi bien. Banaoana. Batanzania kisi wanapendaga nani Bakongole? Watanzania wanaenjoy sana kuwa na Wakongomani. Wakenya vile vile, lakini nyinyi tu Wanyarwanda, nyinyi tu, nyinyi tu, nyinyi tu, c'est un problème. Ni shida sana. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa hiyo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo saa 9. Tukutane majira ya saa 12 ambako tutakwenda kusikiza mitazamo mbalimbali kutoka kwenu. So ndio hivyo. Tembelea Baraka1 TV Channel 2 kwenye video ambazo utakutana nazo kuko link ya CPI. Hii link ya umoja ya kote ya kimataifa ya uhalifu itakupa access ya kuweza kutuma maoni yako, kutuma comment zako, kutuma video, picture ambazo zinaashiria uhalifu ambao ulifanyika. Biko na shida ya watu wenye watatoa ushuhuda wa yote ambayo yameweza kutokea. Sawa, nafikiri tunaelewana pale. Na pia usikose kusubscribe. Yeah, na Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Kwa hiyo tukutane majira ya saa 12, saa 12 ya saa 12 ambako tutakwenda kusikiza mitazamo mbalimbali na pia nitawaonyesha jinsi M23 RDF biko wanakata ile nani pancarte ya 145 territoire, ile projet ya 145 territoire ya Felix iko naenda bana kata, donc hawapendi kuona.
Muchome, chome, cha moto.
Asante sana bwana. Na pia hiyo utatembelea Baraka1 TV Channel 2 utaiona kule.
Cha moto.
Hatari kweli kweli.
Muchome, chome, cha moto. Cha moto.
Mlikuwa mungamu naweka hizi hii buchafu juu ya nini?
Tunabisafisha safisha vyote.
Eh.
Tulikuwa mkutosha munitions kwanza zenye zilibakia bakia fasi.
Ah. Okay.
Na pole ameenda kwanza Bukavu. Alileta tu za mtu
Eh.